Sikiliza popote walipo, pia Baba tunawakaribisha my Father katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako Bwana, na ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako siku ya leo, mwambie chochote chaweza kutendeka mahali hapa, mwambie chochote chaweza kutendeka kwa ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika hivi, andika Isaya 60, Isaya 60. Kuna kitu Mungu amenizungumzia na imekuwa kwa uzito kwa moyo wangu na nimechukua muda mkubwa sana kuiongea na kuiombea. Bwana asifiwe sana. Ndani ya moyo wangu Bwana amekuwa akinizungumzia ya kwamba hii ndio season ambapo nataka kuinua watu na kubariki watu na kuweka vitu kwa mikono yao. Kuna watu baada ya ibada hautang'ang'ana tena kwa biashara. Kuna wengine mtabeba harufu za promotion, harufu za pesa, harufu za milango kufunguka kwa sababu ya jina la Yesu. One of the things ambayo inafanya baraka zinakosa kwa watu, number one, ni kwa sababu ya kukosa roho ya kujiunganisha. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, kwa sababu ya kukosa uaminifu. Kuna watu wengi leo hufanya kitu kinaitwa partial obedience. Partial obedience ni kwamba nimefanya kile kitu ambacho nilitakiwa nifanye, lakini sijakifanya kwa ukamilifu. Na hii kitu imezuilia watu wengi kuona baraka za Mungu. Jambo la pili, sometimes wengine hawajai kubali kuzungumza mazuri kwa sababu ya madhabahu yao. Unaweza korofisha system ya madhabahu yako. Na wakati madhabahu tunapoomba tukisema Mungu pigana na wale wanapigana na sisi, madhabahu inakuweka kama adui. Pigana na wale wanateta na sisi, inakuchukua baada ya kufungua milango ya baraka, inafungua milango mingine. Jambo la tatu, ninapoongea mambo haya, partial obedience. Kuna mtu anaitwa Samueli, alitumwa akamgeresha mfalme anaitwa Sauli. Akaambia Sauli, Mungu amesema yale mateso Amaleki walitufanyia, imefika wakati sasa nataka niende nijilipizie kisasi. Ondoka uende ukauue kila mtu, ukapige mfalme, ukapige mali zao, kondo zao na ng'ombe zao, na usichukue chochote. Lakini mtumishi huyo aliposikia hiyo sauti akatoka akaenda. Ambia mwenzako alienda. Na alifanya vile aliambiwa nusu. Alipofika kule wakaona ng'ombe wazuri, kondo wazuri, na hata mfalme binafsi Agag, wakamchukua wakarudi naye nyumbani. Na akarudi. Nabii aliporudi jioni akamtolea ushuhuda, akamwambia Bwana asifiwe, nimeshukuru, tumeenda, tumepigana, tumeshipiga kila kitu. Lakini akamwambia nasikia sauti za kondoo, nasikia sauti za ng'ombe, nasikia sauti za hii, na hata mfalme umemleta mahali hapa. Alianza kutoa excuses kama zenye watu wanatoa. Aanza kusema ni watu waliniambia. Nataka ushike hii sauti. Kuna sauti ya watu na kuna sauti ya kuhani wako. Chunga sana sauti ya watu isikutoe kwa makusudi ya Mungu kupitia sauti ya kuhani wako. Makuhani wanabeba sauti ya Mungu. Akasema watu walisema tuchukue hizi ng'ombe tukutolee sadaka. Jambo la kwanza ni nini alifanya? Alichukua upanga akaenda akaua mfalme Agag. Akamkata kichwa akamweka chini, sababu Mungu alisema uwe watu wote. Na jambo la pili, yeye na Mungu akamalizana hivyo. Ukikombea Sauli na Daudi, mimi naweza sema Sauli alikuwa mzuri kiasi ukimkombea na Daudi. Lakini ile kitu ilisaidia Daudi ni roho ya kukubaliana na mapenzi ya Mungu na kuvunjika. Ndio inaitwa partial obedience. Partial obedience, kuna watu wametii, wamekuja kwa ibada. Kuna watu sisi hatuna nafasi ya kukuuliza hii wiki ulipata pesa ngapi? Mshahara wako ni pesa ngapi? Mimi hata kwa hii church ninajua mshahara ya watu wachache sana mahali hapa. Sababu kuna wengine wamekuja wakaniambia chenye wanataka, wengine nimeona wakipata promotion. Wengine wakaniambia pastor tumeongezewa, wakaniletea mabarua zao nikaona. Lakini hatufuatilii vitu za watu mahali pale. Ni mbingu huwa inafuatilia. Ni wewe na uaminifu wako inafuatilia. Sasa kwa mfano kumekuwa na mafundisho ya matoleo mahali hapa. Na sijui ni kwa nini Mungu ameniruhusu niongelee mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza pata pengine kile kiwango umepata 10,000, 20,000, 50,000, shilingi 2,000 kwa ile uaminifu wako kwa matoleo yako. Tuseme kwa mfano umepata 10,000. 10% ya 10,000 ni pesa ngapi? Ni 1,000. Ukaweka 500 kwa bahasha, ni fungu la 10, na ukaandika pale na ukatiki, ukaleta kwa madhabahu. Ni ukweli umetii, si ni ukweli? Lakini ambie mwenzako umetii nusu. Sasa mbingu ikikuja inaona hakuna kitu umefanya. Uliza mwenzako utabarikiwa wapi? Wengine ni mikono gamu. Ambia mwenzako mikono gamu yako itatolewa hapo siku ile utakufa. Wengine they don't believe in giving. Na utasikia tu tumefanya. Ninaongea kwa sababu kuna multimillionaires kwa hii ibada ya leo. Kuna billionaires kwa hii ibada ya leo. Kuna watu watapokea mashamba, magari, nyumba, financial breakthrough kwa hii ibada ya leo. Kuna biashara zitatoka chini ziinuke.
Iko mtu nakumbuka na ni rafiki wangu sana. Alikuja akawa, niliona vile alikuwa afanya. Alikuwa anakuja pledges, anatoa vitu, anafanya, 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 anakuja kwa nyumba huko anatuletea vitu, anafanya, anafanya, anafanya. Tukamwombea anga yake ikafunguka. Ambia mwenzako anga ikafunguka. Akaenda akapata over 600,000 of shillings. Akaja kwa ofisi mahali hapa. Ambia mwenzako akaja kwa ofisi. Alipoingia kwa ofisi akaambia pastor, nashukuru nimeona Mungu. Bwana asifiwe sana. Nashukuru hata nimepata vitu 3 4 5 6. Alafu akaniambia na 10% ya over 600,000 ni pesa ngapi? Mpaka sikio ninahusishwa kwa hesabu. Mimi nilienda shule kuwa mkubwa. Mambo ya hesabu mimi sijui. Ninajua hesabu ya Biblia, Numbers. Matthew 6:21. Najua leo tunasoma Isaiah 61. Hizi zingine wachana nazo. Nikaambia wewe unajua unafikiria ni pesa ngapi? Si ni over 60,000. Nikaambia eh. Pastor, si pesa ni mingi sana. Singekuwa kama 1000. Na hivyo ndiyo alitoka kanisa akae. Wakati walikuwa wachanga kwa uaminifu ya vitu ndogo ndogo, walikuwa wazuri sana. Wakati Mungu anakupanua unaona sasa ni mingi sana. Sasa uliza ndugu yako, dada yako, wewe unaweza ombea mtu kama maombi gani? Ni arudi kwa ile shilingi 200, 300 ama aende mbele? Atuombeage watu kinyume sisi. Sasa aliye mahali hapa, Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kukufanikisha. Utaanza kureason. Sasa pastor ndio hii. Na ndio imefanya wengi wamekosa baraka. Imefanya wengi wanang'ang'ana financially. Imefanya wengi milango zimekwama. Imefanya wengi promotions zimeisha. Naona mtu anakaa. Hata mwingine alikuja akaambia pastor, nimevuna gunia 10 ya mahindi. Nikamwambia Mungu abarikiwe sana. Na Mungu atukuzwe sana. Sasa uliza mwenzako 10% ya gunia ya mavuno, gunia 10 ni kiasi gani ya mahindi utaleta kwa nyumba ya Mungu? Akatoa gorogoro moja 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 moja, akaleta gorogoro 10. Okay, tunachukua tu kwa sababu ya nini? Hatutaki kukuaibisha. Nasema nimeleta. Nini itafanya mahindi ya mwaka huu iishe kwa store kabla haijakutana mwaka ujao? Wizi? Mimi sio mimi nimesema, ni wewe umesema. Hizi vitu mnajua. Siongei huko, lakini Roho wa Bwana amenipeleka huko. Sababu kuna watu baada ya ibada mtashika pesa. Nasema utashika mali. Kuna watu baada milango ya contract zitafunguka kubwa. Jiandae moyo wako upanuke kwa kushika vitu vikubwa. Promotion itaachiliwa. Kuna watu baada hizi vitu. Na mimi ninaongea nimeona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio hapo Mungu akaniongelesha. Akaniambia Solomon, this is the season to arise and shine. Hii ndio wakati ninaenda kuinua watu. Hii ndio wakati watu wanaenda kuangaza. Hii ndio wakati ninaenda kufanya mambo yenye si ya kawaida. Ndio maandiko inasema katika Isaya 60 verse 1, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Twende haraka. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika. We pita, nitasoma yangu. Maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika makabila ya watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Sema utukufu utaonekana juu yangu. Tuendelee. Na mataifa wataijia nuru yako na wafalme kuijia mwanga wa mapambazuko yako. Ambia mwenzako asubuhi nitabarikiwa na wafalme wanakuja kwa njia yangu. Ninatabiri kwa jina la Yesu. Hii ndio wakati ya kukutana na watu wakubwa wakubwa kwa maisha yako. Watu wa heshima, watu ambao wana jawabu ya maisha yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Akasema inua macho yako utazame pande zote, wote watakusanyana wanakujia wewe. Wanawako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Ambia mwenzako this is the time for restoration. Ambia mwenzako tena ndio wakati wa urejesho. Twende 6 inasema nini? Twende haraka. Wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Ambia mwenzako leo sio ngamia tunaweza taka, lakini ni magari, ni malori, ni madhahabu, ni vitu kubwa kubwa. Na kama unaamini hiyo, chukua kwa jina la Yesu. Anasema na dhahabu. Ambia mwenzako na dhahabu. Ambia mwenzako na dhahabu, na vitu vya maana vitakuja kwako. Verse 7 inasema makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo ndume wa Nebayothi watakutumikia.
Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Bwana asifiwe sana. And this is the time Mungu anatoa aibu kwa nyumba yake. Nasema hii ndio wakati pia Mungu anatoa aibu kwa kanisa. Kuna vitu vitafanyika hapa ambao hautaamini. Bwana asifiwe sana. Ni nani hawa walikuwa kama wingu? Ni njiwa waendao madirisha. 29, 29. Nitarukaruka kidogo. 29. Maandiko inasema nini pale 9? Inasema ya kwamba hakika yake visiwa vitaningojea na merikabu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja na kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake mtakatifu wa Israeli. Kwa kuwa sasa wewe unaenda mbio, sasa wewe ndio unasoma. Rudi haraka hapo kidogo. Ni nani yako kwa kompyuta hapo? Nipita ama ni eh? Sairo wewe punguza kidogo, umeenda mbio sana. Ulikunywa chai asubuhi? Haya, pee maji. Mama, kama upee maji baridi hapo kwa meza. Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa ametukuzwa na wewe. Ambia mwenzako tena, biashara. Kuna watu watakuja na vitu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Sasa twende 10, umerudi 8. Saulo, we Sairo wewe nini wewe? Eh? Sasa unaletwa maji alafu network inaenda. Sairo wewe. Ni kompyuta inafanya kazi. Okay, oh, CPU iliharibika. CPU iliharibika. Kweli sina CPU hapa, vitu zetu za media zimeharibika. Na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumia, maana katika ghadhabu yangu nilikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Kuna watu ile hali mlipitia, Mungu atatoa na atarejesha nini? Atarejesha nini? Rehema zake juu yake. Bwana asifiwe sana. Mwisho anasema na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala nini usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, huku wakiwaongoza wafalme. Ambia mwenzako tena, utajiri wa mataifa. Usiku na mchana milango itakuwa wazi, watu wakuletee nini? Watu wakuletee utajiri wa mataifa. Ambia mwenzako, utajiri wa mataifa, huku wakiongozwa na nani? Na wafalme wao. Kuna watu tena, ninarudia mahali hapa, utaunganishwa na watu wakubwa. Ninaona ukiketi na magovernors na masenators, MPs kwa muji. Ninaona ukiketi na president na matajiri wakubwa kubwa na watu wenye mwana majina. Natangaza hiyo divine connection katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Twende verse 11 to 12. Nataka nitahubiri tu. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo yataharibiwa kabisa. Kuna them people, some people Mungu atalazimisha kukutumikia, wapende wasipende. Hii ndio season ya kanisa, watu watalazimishwa kuleta vitu vyao mahali hapa. Kwa maisha yako wataleta vitu vyao hapa, wapende wasipende. Utukufu wa Lebanoni na kujia, mbeloshi na mtidhari na mtiashari pamoja, ili kupamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. Ambie mwenzako, ile nyumba tutajengea Mungu, ile utukufu utashuka mahali hapa. Mungu atapamba kanisa kwa sababu ya jina lake. Sema amen. Sasa turudi hapo verse 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maandiko ikasema, arise and shine for thy light is come and the glory of the Lord is risen upon thee. Nataka kuongea hivi, kuna tofauti ya neema na glory. Bwana Yesu asifiwe sana. When we speak about glory, ni kusema namna gani? Glory means, nataka kusema hivi ya kwamba glory is fame. Unapoongea kuhusu utukufu ni fame. Number 2, glory is God's presence. Ni nguvu za Mungu. Glory means to be renowned, unajulikana tena. Bwana asifiwe sana. Glory is power, ni nguvu, is honor, ni heshima. Sasa anasema ya kwamba mahali nimefika, number 1, ninaenda kufanya watu wajulikane. Ninasema tena ujulikane. Biashara yako ijulikane, majina yako yajulikane na watu wakubwa. Wakiongea na president wanakutaja. Anasema iko kamhubiri kanaitwa Solomon, iko mzee anaitwa hivi, taja jina yako. Iko mhubiri anaitwa Solomon, wewe taja jina yako. Jina yako inatajwa kwa watu wakubwa wakubwa. Leo jina yako imetajwa kwa watu huku huku tu kichaka kichaka huku. Kuna watu hata wanakuwa na interest, huyu mtu Solomon ni nani? Tunataka tumjue. Kuna mahali mtu aliongea kunihusu sana, mpaka huyo mtu akatamani kuniona na akanidescribe vile nilikuwa. Alafu siku moja Mungu akanituma kwa hiyo familia. Nilipoenda nikaingia huko, nikauliza wazazi wako, akasema hakuna. Nilipata msichana wake hivi. Wazazi wako hakuna hata mzazi hapa. Alafu nikamwambia unanijua? Akaniambia sikujui, lakini vile mama yangu huwa anakudescribe Ninaona kama yeye ndio Pastor Solomon. Nikamwambia umepiga hapo, ni mimi. Alafu nikaona akasmile akanikaribisha kwa nyumba mbio mbio. Alafu akaniambia nimesikia Mungu mambo mengi kukuhusu na nikatamani kukutana na wewe. Nilipofunga macho hivi Mungu akaniongelesha, huyu anataka kutoa mimba huyu. Huyu anataka kutoa mimba. Sasa wacha tuanzanie hapo. Nikamwambia dada, ni ukweli, lakini kuna kitu unataka kufanya sio kizuri. Unataka kuua. Alianza kulia immediately. Oi, Mungu umeniona. Akalia akaniambia nimepata invitation ya kutoka Kenya niende nchi fulani. Na mimi ni mjamzito. Na siwezi enda nikiwa na ujauzito, nataka nikamwambia usitoe. Ndiye akakutana na yule Solomon alisikiaga. Nikamwongoza toba, nikamwombea wokovu. Nashukuru huyo mtoto ako mpaka wa leo. Saizi ako na zaidi ya miaka 10 na kitu. Hata ukinitukana mimi nimeokoa maisha ya mtu tauni hii. Mungu amenitumikia kuokoa na ananiheshimu mpaka siku ya leo. Sasa glory inabeba fame. Glory inabeba honor. Glory inabeba God's presence. Glory inafanya mtu ajulikane. Baada ya ibada utajulikana. Baada ya ibada familia yako itajulikana. Baada ya ibada biashara yako itajulikana. Baada ya ibada huduma itajulikana. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. This is your season to arise and shine. Hii ndio wakati wako wa kuamuka. Hii ndio wakati wako wa kuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. What is to arise? Bwana asifiwe sana. Is to be awakened from spiritual darkness and let there be light. Yaani wa kwamba Mungu anakutoa kwa giza fulani na kuwe na mwangaza. Is transformation that comes through salvation. Unapookoka, wokovu ikikuja ndani yako inaleta mageuzi. Kwa ibada ya leo kuna watu watageuziwa maisha. Nasema kuna mioyo itageuzwa, kuna mafikira itageuzwa, kuna vitu vitageuzwa kwa sababu ya Mungu. Sasa ndio Roho wa Bwana akaniambia, Solomon, hii ndio wakati wangu, nataka watu kuinua watu. This is your season to arise and this is your season to shine. Ninaachilia hiyo mafuta ya kuinuka ndani yako. Ninaachilia hiyo mafuta ya kuangaza ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu. Hiyo mafuta ikishuka inabeba heshima. Ninatangaza kama nabii kwa madhabahu haya, roho ya heshima ishuke juu yako. Ndoa yako iheshimike, mume wako aheshimike, watoto wako waheshimike, kanisa liheshimike, jamii iheshimike, huduma iheshimike, kazi yako iheshimike. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ukiheshimika hakuna mtu anakuchezea hapa. Ukiheshimika jina yako inajulikana mpaka kwa mataifa. Kuna watu mahali hapa baada ya hii ibada nasikia there is a divine connection. Ninatangaza tena divine connection. Kuna watu mtaunganishwa na watu wakubwa. Oh my God, ninatangaza kama nabii kwa hii madhabahu, mtu yeyote ambao umekuwa karibu na yeye na hana msaada kubwa kwako, ninatangaza by force by fire, Mungu akuinulie watu ambao wako na msaada kwako. Watu wako na msaada. Ukienda kualilia shida, hawana shida, wako na suluhisho yako. Sasa kuna mtu kinatoka hapo neno anambia mama, jana nililala njaa, anambia afadhali wewe, mimi siku 3 sijakula, na kusaidia nini? Sema aende kwa jina la Yesu. Mkutane kwa meza ya ushuhuda. Ni ukutane na watu watapewa pesa mahali hapa. Unamwambia nataka pesa ya biashara, anakuambia chukua na haina interest, enda fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilichukua pesa mahali, nikapigia mtu simu, nikamwambia nimechukua pesa mahali, nimekopa pesa kidogo hapo ya kufanya vitu 2 3 4 5. Akaniangalia akaniambia hapana Solomon. Umekopa pesa ngapi? Nikamwambia. Bwana asifiwe sana. Akaniambia hapana. Chukua hii pesa, enda toa hiyo pesa yote, enda futa hiyo pesa yote huko kwa bank. Nikapewa pesa unconditionally. Hata usiposema amen, ni mimi ilinitendekea. Kaniambia hapana, kana deni hapo. Yote akanilipia akamaliza. Kuna watu hapa natangaza ya kwamba kuna watu watakuja kwa maisha yako, wako na suluhisho yako, watatumika kukufutia madeni, watatumika kukupea mashamba, watatumika kukupeleka kwa level nyingine. Kama unaamini sema Jesus, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. This is your season. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kuhubiri, ambie mwenzako nataka kuhubiri sasa. Sasa ni nini kitatendeka wakati Mungu anakuja kusema ya kwamba ni wakati wako wa kuangaziwa, ni wakati wako wa kung'aa? Number 1, giza litaondoka. Tunapongea kuhusu giza, ni nguvu za giza. Inua mikono yako, sema by force by fire. Mahali popote anga yangu imeshikwa na nguvu za giza, na madhabahu ya wachawi, na madhabahu ya waganga, by force by fire, tunatoa hiyo giza kwa anga yako. Ninaitoa kama nabii kwa nyumba yako, ninaitoa kwa biashara yako, ninaitoa kwa watoto wako. Hey my God, tunatoa hiyo roho ya giza.
Tunaitoa kwa boma yako. Nguvu za giza nakataa by force by fire. Naamrisha moto mahali hapa. Choma roho za giza, choma wachawi, choma waganga, choma hiyo madhabahu. Hey my God, iachilie biashara yako, biashara yako ing'are, ndoa yako ing'are. Tunatoa mikono ya adui kwa anga yako, lazima watoke waende. Alipoongea akasema, namba 1, giza itatoka, mwangaza ingie. Mwangaza ni nuru, opposite ya nuru ni giza. Kwa hivyo kuna biashara zimefunikwa kwa giza hazionekani. Kama nabii natangaza baada ya ibada ya leo, biashara yako itaonekana. Kuna watu wamefunikwa kwa giza, contract zao haziwezi onekana. Kama nabii mahali hapa, ninatoa hiyo giza kwa contract yako, uonekane kila mahali. Nasema uonekane, promotion yako ionekane. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Inaweza funika hata kanisa kama hii, tusionekane kwa mjuu na tuna suluhisho ya watu. Sema hiyo roho inaenda by force by fire. Namba 2 akasema utukufu utaonekana. Nimeongea kuhusu utukufu nikasema utukufu inabeba fame. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabeba fame. Ambia mwenzako fame. Inabeba God's presence. Kuna watu baada ya ibada ile utukufu utabeba. Nasema ile utukufu utabeba. Utaingia kwa wagonjwa watapona. Utaingia kwa watu wako na shida, shida zinaenda. Hiyo roho ninaiachilia hapa saizi by force by fire. Unapopita mahali milango inafunguka. Unapoingia kwa nyumba za watu wanapona. Unapoingia kwa watu hawana amani wanapata amani. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Unakuwa carrier of God's presence. Power ya Mungu unatembea nayo. Si wakati wa kurogorogo hapa. Kuna watu mmeshikwa mikono na watu wanakuchai. Pesa yako unabadilishia watu. Mikono yako natangaza ibebe moto. Nasema ibebe power. Unaposalamia mtu hata akikupea pesa ya uchawi inamezwa ndani. Inamezwa ndani. Sasa hapo wengine mmepewa tu pesa wakawabadilishia pesa. Mama mwingine aliniambia hapa, pastor mwingine alikuja akanunua nyanya kwangu na anauzaga nyanya pale. Kununua nyanya yangu biashara yangu ikaisha. Sikujua ati na niliota mwizi anakuja kuniibia. Ambia mwenzako hakuna satanic exchange. Mtu yote anapanga kukubadilishia biashara, kukubadilishia kazi, kukubadilishia, hey my God, fire, scatter, chomeka. Tunakataa kwa jina la Yesu. Unabeba power. Ambia mwenzako power. Ukiingia kwa hospitali watu wanaamuka wanaenda nyumbani. Kuna siku tulienda prison, sijasahau mpaka wa leo. Tulipoingia prison, nguvu zenye zilishuka za Mungu huko. Wafungwa wakakombolewa, wakafunguliwa, wakafunguliwa. Alafu wakatoka huko hivi. Nikakutana na wengine walikuwa ni hapa Moi's Bridge, hapa hapa kwetu Moi's Bridge. Nikakutana na wao. Waambia pastor, ulipotoka huko hakuna watu waliingia kwa gereza tena. Mpaka wafungwa wanaanza kuomba. Wanasema nini wale ma prisoners nini wanaitwa na maaskari wa prison. Wanaanza kuomba watu washikwe, kumbe ni wachawi. Sasa hao wenyewe ndio walikuwa wanakamua ng'ombe, hao wenyewe ndio wanaosha huko ndani, kumbe wafungwa wakikosa hao ndio wanafanyaga kazi ndani. Oh. Ambie mwenzako kuna watu tunafuta kazi leo. Ile kazi walituandika tunafuta kazi mbaya, watafanya wenyewe tu. Sasa tukarudi mara ya pili prison. Ni kama ndio Mungu alifunga hiyo mlango mpaka wa leo. Tuliporudi mkubwa wa prison aliniambia, na usifanye vile ulifanya watu last time. Hivyo ndio alituambia. Usifanye vile ulifanya watu last time. Mimi hakuna kitu nilifanya watu. Tulisimama tukainua mikono juu, nguvu za Mungu zikashuka. Wakakombolewa, wakaanguka chini, wakafunguliwa. Alafu watu hapo kuka. Tuliporudi wakati hata tulipopeana vitu zetu tulipeana, mfungwa mmoja alikuwa hapo sijui amefungwa miaka mingi, akainua mkono akaambia, wewe huyu hajaomba na hajahubiri, mumpatie time ahubiri. Wakashika mkubwa wetu pale mwenye tunataka naye huko town. Akaambia hapana, hapana, wakakataa. Ile nguvu ilishuka pale. Polisi walikuja wakazunguka hapo wafungwa wote. Wengine wamekuja wanachungulia ni nini inaendelea. Pepo zinatoka, wanakombolewa, wanafunguliwa. Wakapona, wakapatiwa neema mahali pale. Watu wakaokoka prison. Ninaomba hii power ukiipokea na uibebe siku ya leo, iende ilete suluhisho kwenyu. Uende ilete suluhisho kwa boma yenu. Uende ilete suluhisho mahali pako pa kazi. Ukiingia mahali unafanyia kazi inavuruta watu. Ambia mwenzako God's presence inavuruta watu tu, inavuruta watu, inavuruta watu, inavuruta watu. Inavuruta, ambia mwenzako inavuruta. Inavuruta watu, unabeba presence za Mungu. Wale wamepika, wale wamechoma nyama. Kuna wakati nyama huwa inachomwa hapa nyuma. Inaingia kwa kanisa, ukipitia hapo unasikia harufu ya nyama yote hapa tu. Yaani kanisa yote inanukia nyama. Mwenye anapika chapo ananukia nini? Mwenye anapika uji ananukia nini? Mwenye anatumia moshi ananukia nini? Na ukitembea na presence ya Mungu unanukia nini?
Kuna watu hapo watatembea na harufu ya Mungu. Mimi kuna watu wamekuja kwa hii ofisi hii, hata sijawaombea, wakaniangalia hivi wakapona wakaenda. Wengine wakapata amani wakaenda. Hapa kwa hii church tu nimeona. Wengine mtu anakuja ananisalamia hivi, ile shida ilikuwa inatoka inaenda. Shida wanakujaga mikono nyeupe. Ambia wenzako mikono nyeupe. Sasa pale nimeweka jina gani hapo? Wakati wa Reverend mlininyang'anya, mlininyanyasa. Saizi kuja tu mikono kavu kavu utaona. We brother, kuja hapa haraka. Atulienda ofisi kuona mchungaji akwambia uende na pesa ngapi? Ya kuona tu mchungaji. Kuona tu mchungaji 500. Halafu ya kukaa chini ya counseling. Na hapa nakufanyia ushauri 1 hour na unanichekea na unakunywa maji yangu. Nyinyi watu wa ambia mwenzako toa mashambani Moi's Bridge. Twende town sasa. Oh. Ambia mwenzako mafuta. Verse 3 inasema nini? Chapter 3 verse 3. Akasema hivi, sikia. Nitatabiri hapa. And Gentiles shall come to thy light and kings to thy brightness of thy rising. Na mataifa wataijiria nuru yako na wafalme kuijia mwanga wako na kuzuka kwako. Kwa njia nyingine, namba 2, Mungu anaachilia mafuta ya kuvuruta watu kwako. Kama hujasikia hiyo. Mafuta ya kuvuruta watu kwako. Kama nabii naitangaza mahali hapa ya kwamba pokea hiyo mafuta ya kuvuruta watu. Wafanyabiashara, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema, my God. Mahali unaenda, pokea hiyo neema. Watumishi wa Bwana, pokea hiyo neema. Mount Zion, pokea hiyo neema ya kuvuruta watu kwako. Iko mafuta ya kuvuruta watu. Unakaa hivi wanakufuata ovyo ovyo tu. Hata ukicheka wanafurahia ukicheka. Sasa leo roho ambayo iko ni ya kutoa watu kwako. Sema nimeicancel kwa jina la Yesu. Unavuruta, wanakuja, mataifa wanaanza kukufuata. Hako wapi ndio wanafuata. Mahali tumefika Mount Zion, hii ndio season yetu ya kufuatwa na watu. Nasema hii ndio season yetu ya kufuatwa na watu. Mahali umefika sasa, wewe fuatwa na watu. Tumefuata watu ya kutosha. Enough is enough. Natangaza mafuta ya kuvuruta watu. Pokea hiyo neema. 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 Kwa njia nyingine unakubalika. Biashara zenyu zikubalike. Nimekuja kusema this is your season. Bwana ameniambia ninainua watu. Na hiyo kitabu tunasoma inaongea mambo ya ufanisi, inaongea mambo ya biashara. Sasa wafanyi biashara ndio hiyo neema, pokea. Wewe mahali umeandika, umeajiriwa kazi, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo mafuta kwa jina la Yesu. Watu wanakuja wanakuongelea. Nilienda hapa Chwele, hapa Chwele hapa. Na Mungu akinisaidia hata kesho naweza enda tu kutembea huko. Kutembea tu, hakuna, nilikuwa naenda makesi. Naenda kutembea. Nikakutana na mtu nikamuuliza, na hapa ni wapi pazuri unaweza kula nyama choma hapa? Akaniambia kuja nikupeleke mahali pazuri pa nyama choma. Nilipelekwa ka hoteli kingine hapo kana hivi, sijui kameandikwa mama nani. Hey. Hey. Watu wamejaa ndani wanararua nyama. Wanajua kuchoma. Nikaitisha mixed. Ambia mwenzako mixed. Sio mixed high school. Kaambia letea kanusu choma na kanusu fry. Hey. Hey. Nikasikia ni kama nitakatalia hapo. Sasa wanaweza uliza ni wapi pana chakula nzuri? Wanaweza uliza ni wapi pana mwalimu mzuri? Wanaweza uliza ni wapi kanisa nzuri? Na watu wanasema ni hapo, na wanakuja wanaipata. Sasa kila siku nilikuwa naenda, nilienda huko, ikifika jioni ndio hiyo. Juzi kuna mndugu hapa alinipeleka huko, nikakaangalia nikasikia ni kama nitaingia tena ndani. Sasa hii tauni hii wakiuliza hoteli nzuri, sijui utasema ni gani. Nani anajua kupika uji nzuri? Sasa kwa njia nyingine mafuta, ambia mwenzako mafuta inavuruta. Na hiyo roho naiachilia hapa.
Wewe ni fundi, hiyo mafuta ikuloketi. Fundi mzuri ni wewe. Garaji mzuri ni yako. Shule nzuri ni mahali huko. Biashara nzuri ni yako. Hey my God, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hata kwa shule anauza nani atapata promotion ya haraka? Ni wewe wanakutaja ndio hiyo. Niko na ndugu yangu ni mwalimu. Mpaka siku moja nimwambia sasa wewe siongezee tu ujazwe roho mzuri. Yako kwa shule, wazazi wote wamempea manamba za shule, kila kitu ni yeye. Wanampigiaga shule mtoto wetu kila kitu, pesa anatumiwa na wazazi ya watoto yao. Alafu wale wazazi wanapiganaga nyumbani. Ambia mwenzako wazazi wenye wanapiganaga nyumbani. Ndugu yangu ndio sasa pastor wa hiyo makesi. Anaangalia mtoto, nini umekasirika leo? Baba walipigana na mama jana. Alipigwa mangoto hata hatukulala usiku. Anawaongelesha, anawaombea. Tukubaliana, anawekelea mkono. Leo ameongeleshana mzuri. Hivyo mpaka watoto wamemzunguka. Wakitaka kupiga transfer shule inafanya maandamano, inakuzuilia ukae hapo. Ah, hamjaona hiyo. Hamjaona kashule kingine sijui ni wapi niliona kwa TV juzi. Watoto walienda kwa barabara akasema tubadilishi mwalimu hapa, tunataka wetu. Na wewe wakitaka kukufukuza hapo unafukuzwa mpaka na ish. Sema hiyo roho nyeusi iende kwa jina la Yesu.
Ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema Yesu, ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema, ni wa neema Bwana, ni wa neema, ah. Ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema Yesu, ni wa neema Bwana.